Of course behind the camera anaitwa Aikal Musha, anahakikisha kabisa mimi naonekana vizuri na niko Masaki hapa kwenye mdaladala wetu mmoja safi kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo navyovipenda na enjoy sana ni kupanda daladala, kwa sababu huaga kuna kauli zetu tunazoongea kwenye daladala, au vipi? Kuna umbea umbea, kuna mieyusho. Kama sio konda mieyusho, basi abiria mieyusho, au sio bana? Nimefika moja kwa moja hapa Masaki kutana na mwanangu hapa, inakuwaje?
Ase shwari.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Danford Ernest Kitundu, ila kwa jina maarufu napatikana kwa jina la Chuga.
Chuga, nipe kwanza hizi hapa pa. Chuga sehemu gani?
Mimi kwa hapa Dar es Salaam.
Chuga unatokea sehemu gani?
Mimi natokea Unga Limited.
Ngalimi.
Unga Limited.
Noma sana bwana, maeneo fulani hivi wanatokea Wanyamwezi ambao wanaelewa nini ambacho.
Uswahilini, Uswahilini, Uswahilini sana.
Au sio bana? Basi na noma, mwanangu Chuga, sisi tunaenda kwenye uchaguzi mkuu 2025.
Yes, ndio. Yeah.
We kama kijana wa Kitanzania.
Mimi kama kijana wa Tanzania, kwanza naishukuru serikali yangu iko imetupa sana vipaumbele sisi vijana. Nikiangalia hata fursa nazopata za kugombea sasa hivi wengi ni vijana. Kwa hiyo mi kwa serikali naipongeza kwanza kwa kutupa sisi vijana vipaumbele. Mimi ningekuwa na uwezo ningegombea.
Unao?
Sema
Sasa una uwezo kivipi?
wakunishika mkono.
Wewe unashikwa mkono tena kwenye kugombea? Ha, anko hebu njoo.
Unashika mkono.
Anko njoo bwana, njoo, njoo nisaidie huko. Njoo nisaidie, unasikia eti anakuambia eti kugombea huyu mpaka ashikwe mkono. Kunaje huko? Hebu subie jamaa, vaa shati kwanza uje hapa. Kugombea mpaka ushikwe mkono anko?
Mimi kwa jinsi ninavyoelewa, yani kwa uelewa wangu mimi, yani sijaelewa naanzia wapi, nafanya nini, nafanya nini, nafanya nini.
Au sio?
Yani ndio kwa uelewa wangu mimi
Okay. Sasa swala ni dogo au vipi? Swala cha kwanza lazima uwe mwanachama wa chama husika ambacho wewe unatamani uka, si ndio?
nikagombea.
Cha pili ujue unaenda kugombea jimbo gani, au sio bana?
Yeah.
Alafu cha tatu sasa ni kwenda kuchukua fomu ya uongozi wa hicho chama.
Hapo sasa
Kwa hiyo wewe haina haja ya kushikwa mkono, ni wewe na chama chako, au vipi bana? Kwa hiyo una uhuru na una uwezo na una haki ya kikatiba ya kugombea.
ndio. Gombea. Kwa hapo nimekuelewa.
Umenielewa vizuri?
Ila sasa kwa serikali yetu unaona kama msimu huu wa uchaguzi kweli vijana wengi wamejitokeza, lakini sasa wawe indipu pale wanapoingia bungeni, wakumbuke sisi vijana wao huku nyuma waliotuacha. Sababu taifa siku zote lajengwa na wazee wala sio watoto, ila vijana ndo wanaojenga taifa. Kwa hiyo wakumbuke kabisa sisi vijana changamoto zetu ni nini. Sisi vijana tuna changamoto nyingi, sisi vijana ndo taifa, sisi vijana ndo tunaolea familia. Huwezi kuniambia leo mzee mtu anaoomba barabara ukaniambia analea familia.
Na ndio maana kuna uchaguzi mkuu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Tunakubaliana tunaenda pamoja,
Tunaenda pamoja. Mimi mmoja wapo wa kupiga kura.
utapiga kura.
Lazima.
Maana yake tunaenda kumchagua kiongozi
Ninayempenda mimi, ni mwadilifu na shida zangu atazisikiliza, huyo ndo kiongozi ninayomtaka mimi.
mwadilifu. Sababu
Haijalishi chama gani. Mpaka sasa hivi mimi sina chama.
nashukuru. Hizi hapa mwanangu.
Ila mimi nasikiliza kampeni, ni yupi ambaye anagusa changamoto zangu, yule ndo atakula kura yangu. Sina chama, sina nini.
Oya mwanangu we, Chuga. Chuga hivi sina tajiri kweli hapa. Itakuwa rushwa sasa. Hiyo itakuwa rushwa.
Hapana, sio rushwa.
Au sio? Lakini umeongea kitu ambacho natamani kila kijana afahamu.
Ya, na ingekuwa zaidi hata robo tatu wangekuwa wanaufahamu kama kwangu. Sidhani kama taifa letu litakuwa taifa la migogoro, sidhani kama taifa letu litakuwa la shida. Sababu ukimkea sana kijana, lazima mambo ya front yanyoke vizuri. Pasiwe tu na janja janja basi.
Bana, sisi tunasemaje?
Nchi yangu ya Tanzania.
Kula yangu.
Nchi yangu ya Tanzania.
Kula yangu.
Nchi yangu ya Tanzania bro.
Mwanangu mzalendo sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Tukutane Oktoba, wana wote tunakutana pale kwa ajili ya kupiga kura. Kitambulisho cha kupiga kura unacho?
Ninacho.
Au sio bana?
Tena navyo viwili, kile cha mwanzoni na hiki kipya. Nikaenda nikahakikisha kile cha mwanzoni kinasoma, nikaona msinitanie. Nisije nikaambiwa cha zamani hakisomi.
Au sio bana?
Nikatoa tena kingine kipya alichotoa hichi majuzi.
Nashukuru sana bwana Chuga.
Ila kingine ninachowasihi vijana, yale makundi makundi yale, sijui kushikwa akili, sijui maandamano maandamano. Sisi sifa yetu kubwa Tanzania ni amani.
Asilimia kubwa watu wanatoka nje wanakuja kuishi hapa kwa ajili ya nini?
Ya amani.
Amani na upendo. Kwa hiyo yale mambo ya vurugu vurugu twende vizuri. Unajua jambo lolote ulikuwa limenyoka, hata Mungu mwenyewe anakuwa front na anakuwa okay na wewe. Kwa hiyo vijana, mambo ya amani yawe mbele. Maswala magenge magenge haya kupotosha amani sijui nini, hiyo miayusho, si waoni tunasema hiyo miayusho.
Wana tukubaliana navyo hivyo vitu.
Yani tukubali tu kabisa, sababu kiongozi uliomsikiliza umeridhia naye alichokueleza. Haya nini leo unakuja kusimama na mibango barabarani, unatuchafulia sisi nchi yetu. Eti leo BBC, Al Jazeera, oh Tanzania bomu limepigwa sijui Tandale, bomu limepigwa sijui Mbezi, sijui wapi.
Ah, sio ukweli bwana.
Impossible. Sisi sio maisha yetu.
Yeah. Sio maisha yetu.
Sisi ni kama mbingu ya sita tunaitafuta mbingu ya saba.
Ya saba au vipi bwana? Ni noma sana. Bwana Chuga, big time mzee wangu.
Naam bro. Nashukuru sana.
Tukutane Oktoba.
Lazima tukutane.
Kula yangu haina noma.
Nchi yangu ya Tanzania.
E bana, mimi ndo nafika Masaki hapa, nimekaribishwa na mwanangu Chuga, au sio bana, amenileta na ndinga yake hii hapa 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 Masaki kwa ajili ya kupiga story na washikaji zangu kuelekea Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Wana, tukutane Oktoba. Mimi naitwa Juma Msiri, wananiita pia Msiri na Wana. Naenda kuongea na wanangu kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Ndio kwanza nimewasili Masaki. Subiri nivuke barabara. Mambo ni aje mwanangu?
Fresh mwanangu, kama dawa.
Kama kawa. Bana, unaitwa nani hapa?
Mimi naitwa Ezekiel.
Sifa moja ya Masaki ni nini?
Sifa moja ya Masaki ni utulivu cha kwanza, na watu wake ni wastaarabu kama mazingira yake jinsi yalivyo.
Ndio.
Kwa Masaki huwezi kupafananisha na sehemu yoyote ile yani.
Okay.
Hiyo ndo sifa ya Masaki. Kwa hata watu wa Masaki wenyewe unakuta baadhi ni wastaarabu, yani asilimia kubwa ni wastaarabu.
Au sio bana? Mwanangu, wewe una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mwanangu mimi na miaka 21.
21. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi, au sio? Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa serikali 2025.
Ndio.
Au vipi? Wewe ni mara yako ngapi kupiga kura?
Mimi ndo mara yangu ya kwanza kwa kweli.
Wewe kontena jipya kabisa.
Mimi kontena jipya.
Yaani unaenda kabisa kushiriki kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Na uko tayari kwenda kupiga kura?
Niko tayari, niko tayari.
Kwa nini uko tayari kwenda kupiga kura? Yaani leo mtazamaji wa TBC1 pale anataka ajue kama kijana mwenzake au vipi kwamba kwa nini huu mwenetu yuko tayari kwenda kupiga kura.
Niko tayari kwenda kupiga kura kutokana na nini? Sawa. Ukija kuangalia historia hata ya nyuma, baadhi ya wazee wetu, unaweza ukashangaa mzee wako, unaweza ukamuuliza, "Bwana mzee, rais fulani ulipigaga kura?" Akwambia, "Mimi yule rais fulani namfahamu, nilipiga hadi kura, sawa. Ilikuwa labda mwaka 2000 labda na 25, sawa." Kwa hiyo hata mimi mwenyewe yani hivyo vitu vinakuwa ni historia yani.
Kwa unaenda kupiga kura kwa sababu ya historia.
Sio historia hata zaidi kujulikana, kwa sababu mwenyewe ni Mtanzania, kwa na haki ya kupiga kura, kwa lazima nipige kura kwa kiongozi ninayemtaka mimi.
Ewa.
Sawa.
Na unajua kama ni wajibu wako.
Ni wajibu wangu kuchagua kiongozi ninayemtaka.
Na ni haki ya kikatiba.
Na ni haki kabisa.
Lakini sio kupiga kura tu, una haki ya kuwa kiongozi. Yaani Masaki hapo wewe mbunge wa Masaki.
Sasa hayo ni majaliwa hayo, sawa. Hayo ni majaliwa kwa kiongozi. Hayo ni
Kwa nini hujiamini sana wakati viongozi wanataka sasa Majaliwa anakujaje na wakati ndio muda huu hapa?
mimi najiamini, sawa. Mimi najiamini. Muda ndo huu hapa. Sasa unajua nini? Hivi vitu vingine ni riziki ndugu yangu, sawa. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema hivi, kesho na kesho kutwa ushangaa kweli inakuwa ni riziki yangu, au inaweza kuwa riziki ya mshikaji wangu mwingine. Kwa au mambo ya kawaida.
Kuwa kiongozi mwanangu unasema ni riziki. Basi na noma bwana, tukutane Oktoba. Kadi ya mpiga kura unayo?
Nayo.
Hebu ongea na mwanao ambaye na yeye pia ndio mara yake ya kwanza kwenda kupiga kura. TBC anakuangalia hapa.
Mimi namshauri tu akapige kura kutokana na nini? Ukipiga kura kwanza kuna vitu vingine ambavyo yaani utakuwa hauwezi kuuliza, kuna baadhi ya vitu hauwezi kuuliza, sawa, kwa sababu ukishapiga kura, ukienda kupiga kura kuna vitu utaelekezwa ambavyo kabla ulikuwa hujaenda kupiga kura ulikuwa unauliza hivi mimi nikienda kule nitafanyaje, nitafanyaje? Kwa hiyo kuna vitu wewe mwenyewe unakuwa unavifahamu yani.
Sawa, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kwenda kupiga kura, usipokee rushwa.
Hamna, mimi siwezi.
Usiuze haki yako.
Sawa.
Maana unaenda kumchagua kiongozi na unamwenda kumweka madarakani miaka mingapi?
Mitano.
5. Sasa kama ukiuza kwa shilingi 10,000 ama 20,000, jua itakukosti miaka mingapi?
Mitano.
5. Au vipi? Nenda kasikilize sera, au sio bana? Kamchague kiongozi ambaye unamwamini, maana imani inaponya.
Sawa kabisa.
Au vipi bwana?
Fresh kabisa.
Tukutane Oktoba. Kula yangu, kula yangu hizi hapa basi.
Nchi yangu. Nchi yangu.
Kontena jipya hilo.
Poa mwanangu.
Naoma sana. Bana, inakuwaje kaka mkubwa?
Fresh baba, kama kawaida.
Kama kawa. Kijana wetu ndio mara yake ya kwanza kwenda kupiga kura. Wewe ni mara yako ngapi kupiga kura sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Ah, mi nadhani mara kama sikosei ya nne.
Sasa nataka uongee maneno ayasikie yule bwana na kontena jipya wengine ambao wako mtaani. Kabla ya yote, tuko tayari kushiriki uchaguzi mkuu 2025 kuchagua viongozi.
Kwa kwangu mimi au kwa kuwashauri wadogo zangu, hiyo ni wajibu wetu kuchagua kiongozi tunampenda, unamtaka, hiyo ni wajibu.
Ndio. Okay.
Naam.
Sasa katika kumshauri, kwa sababu tumekuwa tuna makundi. Wengine wanakuambia sisi hatupigi kura, wengine tunasema tunapiga kura, na hawa ambao wanaochipukia sasa hivi hawajui thamani ama hawajui haki yao ya msingi ya kupiga kura. Wewe ushapiga awamu 4. Tunataka kusikia.
Kwa kwangu mimi nawashauri wapige kura kwa sababu hiyo ndo kipindi ambacho yeye anakaa nyuma kutokupiga kura, alafu inafikia kipindi ambacho tumeshachagua sisi viongozi sisi ambao tumezoea kupiga kura, yeye ndo anaanza kubwabwaja kwamba hiki na hiki, wakati yeye alikaa nyuma hapigi kura. Na sisi tushazoea maendeleo tunayaona yanafanyika. Naam.
Au vipi? Kwa hiyo tunakubaliana wana tukutane Oktoba.
Hiyo kama kawaida.
Sema kura yangu, kura yangu, au vipi?
Ndo nchi yangu. Ndo nchi yangu.
Kwa wana wote tunaenda kupiga.
Hakuna wote sisi hatuna vipengele, vipengele mvilete nyie. Sisi tunagonga kura kama kawaida.
Au sio bwana? Haina noma bwana. Unaambia ndo nani?
Naitwa Hassan.
Hassan. Masaki hapa unapiga mitikasi gani sasa?
Mitikasi yangu ndo kama unavyoona hapo uliponikuta, hii ndo ofisi yangu, hiki ndo chakula changu. Hiki ndo kinanilisha, ndo nalisha familia yangu pamoja na wazazi wangu.
Au vipi? Hassan umetisha sana mwanangu.
Imeisha hiyo.
Basi asante mimi kwa kufika Masaki hapa. Yeah, bana, tunasema hivi, kula yangu nchi yangu, kula yangu, kula yangu, changamka, kula yangu.
Nchi yangu, nchi yangu, nchi yangu.
Bwana sasa umelala.
Hamna maiji, nchi yangu.
Au vipi?
Ya tuko sawa, tuko good.
Tuko sawa mzee? Yuko good? Nimefurahi kuona Masaki.
Vibe.
Au sio bana? Haina noma. Bwana Masaki kwanza unapiga issue gani hapa?
Bwana, hapa niko kwenye business biashara.
Au vipi?
Ya,
Jana mpambanaji, noma sana.
kwa hakika.
Wewe kweli ndo mwana ambao taifa tunakuhitaji au vipi? Na taifa ndo linatuhitaji wana kama sisi.
Ndio.
Lakini pamoja na yote mwanangu, tunaelekea Oktoba kupiga kura.
Ya.
Tunaelekea Oktoba kwenye uchaguzi mkuu. Mwanangu umejipangaje kwanza?
Mwanangu mimi nimejipanga fresh, pia ndo mara yangu ya kwanza.
Ah! Kontena jipya oye!
Oe oe oe. Yeah.
Ehe.
Yeah.
Ndio mara yako ya kwanza.
Of course.
Tupe nini ambacho unatamani au ulichokuwa unatamani huu muda uwadie?
Mwanangu mimi natamani tu ifike, maana ni mara yangu ya kwanza pia nilikuwa sijawahi kupiga kura, natamani sana ifike, chague kiongozi ambaye atatuongoza vizuri. Hivyo.
Da mwanangu, nikupongeze vipi, lakini kama ni mara yako ya kwanza, hakuna kitu kizuri kama kuwa na maamuzi kwenye taifa lako, au sio bana?
Of course. Yeah.
Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na selection, kusema kwamba naenda kumchagua huyu rais, huyu mbunge, huyu diwani, nimemchagua mimi. Unajisikiaje kwa mfano?
Mwanangu alisikia amani sana, sana. Mimi mwenyewe pia natamani ifike mwezi wa 10.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Basi ana noma. Cha mwisho mimi cha kukushauri, tunaenda kwenye uchaguzi na wewe ni mara yako ya kwanza kupiga kura.
Yeah. Yeah.
Watakuja viongozi kukushawishi au vipi, uwapigie wengine kwa sera na wengine kwa rushwa.
Ndio. Sasa kabisa.
Kataa rushwa. Kataa nini?
Rushwa tunaipinga kabisa.
Uipinge kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Unajua kwa nini unabidi ukatae rushwa mwanangu?
Ndio.
Unajua tunawachagua viongozi wanaenda madarakani miaka 5. Na hao ndio watakiwa tuletee maendeleo.
Sasa. Sasa.
Sisi ndio tunaenda kuwapigia kura.
Ndio, sahihi kabisa.
Sasa leo wewe ukienda ama yeye akija kukupa hela ile akamchague, kwanza anakuwa hajapita kwa haki.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hataweza kuja kuleta kile ambacho wewe ulikihitaji akuletee ndani ya miaka hiyo.
Sahihi kabisa. Mitano. Kabisa bro, nakuelewa sana.
Unanielewa eh?
Kabisa.
Basi haina noma mwanangu. Mimi nafurahi kusikia kama ni mara yako ya kwanza na nimefurahi kukutana na container jipya.
Umetisha brother. Yeah.
Tuendelee kupiga kazi wanangu, au vipi?
Mungu ni mwema bro.
Tuko Masakini huku big time.
Yeah.
Kula yangu nchi yangu, kula yangu nchi yangu, na mafanikio na kila kitu.
Mafanikio yangu. Mafanikio yangu nchi yangu. Yeah.
Nani vile ulisema?
Baraka. B-boy.
B boy. Eh bana, hebu wape hai wanaye tu kwanza pale.
Yeah, wanangu nimefurahi sana kukutana na mabro. Yaani nimeenjoy. Hapa nachotamani tu mwezi wa 10 ifike, tupige kula hivyo yani.
Bana, bado niko Masaki. Niko na mwanangu B, ndio tunamalizana naye hapa. Basi haina noma. Au vipi eh? Yeah. Oa, yeah, sijui nipige niwasalimia hata wanangu hapa.
Oi, inakuwaje mzee?
Fresh babu, fresh babu.
Kama kawa. Oi, njoo nikupe hai kwanza. Mambo ni aje?
Bwana safi.
Bwana TBC tuko Masaki hapa. Tanzania nzima inawaona pale. Wewe unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Mohamed.
Mohamed.
Ndio.
Mohamed, unatokea wapi?
Bwana mimi natokea pande za Kigogo. Yes, niko hapa.
Au vipi? Anko naye?
Mimi naitwa Obi Gusto.
Obi Gusto.
Yes.
Obi Gusto, unatokea wapi?
Mimi natokea Pugu Kigogo Fresh.
Bwana hawa ametoka Pugu, huyu katoka Kigogo. Wamekuja Ushuani hapa kwa ajili ya kupambania ndoto zao, au sio bana? Kwa ajili ya kupambania familia zao. Hawa wapo katika kundi lile la lawama.
Ni kweli kabisa.
Au vipi?
Ni kweli.
Sio kulaumu serikali wala kulaumu wazazi.
Kabisa.
Ni sahihi.
Au vipi?
Ni sahihi.
Lakini pamoja na hiyo yote wanangu, tuko katika nyakati za kwenda kuchagua viongozi. Tunaenda kwenye uchaguzi 2025.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Uchaguzi wetu wa Tanzania.
Ndio, ni kweli kabisa.
Unajisikiaje kwenda kwenye uchaguzi?
Kwanza kimsingi ni jambo ambalo kila Mtanzania anatakiwa ajivunie. Moja. Na la pili, kuchagua kiongozi ni msingi mama kwa kila Mtanzania. Kwa sababu inakuletea viongozi makini na kutengeneza taswira nyingine ya nchi yako kuwa bora katika misingi ya uendeshaji wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kimsingi niseme kama kijana ama lika lolote ambalo linastahiki kupiga kura, kuchagua kiongozi, basi iwe fursa yake ya kimsingi kufanya hilo jambo. Mimi ni hayo tu.
Anko kutoka
Naam, kutoka Pugu.
Pugu.
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025 kuchagua viongozi. Tuna vijana wetu ambao ndio kwanza kontena jipya wana miaka 18. Umeona, ndio anaenda kupiga kura sasa hivi. Lakini pia tunahitaji kusikia maoni yako kama kijana wa Kitanzania, mpambanaji, umetoka Pugu mpaka hapa. Tanzania hii unaionaje? Tunataka iweje? Na ili hiyo imani ambayo tunataka Tanzania iweje, tunatumia mbinu gani ili kuifikisha? Si ndio Oktoba hiyo nangu?
Mi bwana, maoni yangu naona tuna kila nafasi ya kuheshimu hasa kwenye hiki kipindi cha uchaguzi, watu wote kufata taratibu za uchaguzi kama ambavyo katiba imetutaka, inabidi tufate kama katiba inavyotaka. Kumekuwa na wimbi la wanasiasa wanaoenda kinyume na utaratibu. Unakuta wanatumia rushwa kuingia kwenye madaraka kama vile kuonga wajumbe. Unakuta mfumo unaharibika. Yaani wale viongozi ambao labda tulikuwa tunawataka sisi tunawakosa. Kwa hiyo nilitamani sana hasa wananchi ambao sisi tunawahesabu wanatuwakilisha, wale wajumbe, tunasemaga wajumbe wale wajumbe watu wabadi wale. Mimi natamani hao watu wabadi wafanye ubadi wao kwa wale ambao hawastahiki, wasiingie kabisa. Kwa sababu wakiingia tumewapa dhamana watu wabaya kuingia kwenye kipindi cha miaka 5 kwenye mfumo, wanakuja kutuharibia.
Tano, wanangu, mitano ujue. Unajua miaka 5 mingi.
Miaka kama unataka ujue miaka 5 ni mingi, yageuze mawe kuwa mkate afu uambiwe utafune. Ukiambiwa umeona bwana?
Hiyo punchline nimeipenda.
Yaani miaka 5 ni mingi.
Miaka 5 ni mingi sana wazee. Kwa tukichagua kiongozi ambaye hafai, au tukiacha kwenda kupiga kura kaingia kiongozi ambaye hafai.
Hafai, Yaani hapo baba.
Miaka 5 wanangu. Sio kweli. Mimi nakuelewa kabisa.
Kwa hiyo sisi watu wa Morogoro tu huwa tunasema kuto kufanya jambo la maana kwa wakati sahihi ni sawasawa na kusubiri meli Mindu.
Wajumbe wafanye kazi yao.
Mindu unapajua?
Sipajui.
Mindu pale, yani ukifika pale Morogoro kuna bwawa fulani inaitwa Mindu.
Mindu.
Kwa hiyo yani usipofanya jambo sahihi kwenye wakati sahihi ni sawasawa na kusubiri meli Mindu. Huwezi kuipata hata siku moja. Inaenda wapi?
Kufanya nini?
Kufanya nini? Kwa hiyo mimi natamani watu wafanye kitu hiki kwenye wakati huu ni sahihi, wafanye, kila mtu atumie nafasi yake kwa usahihi.
Kula yangu.
Nchi yangu.
Kula yangu.
Nchi yangu.
Au vipi? Kwa lazima tukapige kura.
Kabisa.
Sisi wana tukutane Oktoba. Taifa hili linajengwa na wana. Tulikuwa naenda hivi ama hivi?
Sisi
Basi twenzetu. Au vipi? Yeah. Tumekula lakini?
Kula tutakula tu hata kama tutachelewa tutakula.
Lakini tutakula. Basi ana noma. Mimi si nikapiga. Yes, bana, kama nilivyokuambia tangu Masaki. Ya Masaki kama hujaizungumzia koko kwenye kula miogo, ushaye kula chipsi za Coco Beach, ushaye kula miogo ya Coco Beach.
Mishikaki ya Coco Beach. Niko Coco Beach hapa kuja kupiga story na washikaji zangu. Hii hapa ni TBC1 kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Sheikh, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Oya bwana kinyonge sana wanangu.
Das, unajua mchana, unajua kali.
Mchana jua kali, oya inakuaje?
Kama kawaida blaza, fresh tu.
Kama kawa, oya inakuaje wanangu?
Sana hapo
Tuko sawa?
Kama kawaida.
tuko sawa na fresh mwana, kazi kazi mwana, na fly tu.
Freshi. Kazi kazi. Mwanangu bwana kama umechangamka sana. Vilipomo vimo.
Vimo vimo, nipe mic niteleze.
Vimo. Tukabidhi maiki. Twende baba, twende baba.
Ola, karibuni Coco Beach, ita enjoy. Kuna miogo, mishikaki na samaki, tuna enjoy, tuna pali Masaki, hatuogopi, hatuchoki, tuna force kila kona ya mtaa, tunasaka noti. Oya, niko na wanangu wa TBC live, nina shine Kinyamwezi, niko na wanangu wa faida, tuna force, si unajua pesa yetu ya halali, hadi wajasiriamali wa Coco Beach.
Yeah. Kwanza wanangu, tunaelekea Oktoba, au sio bana?
Ndio kabisa,
Tuko tayari kwenda kupiga kura.
tupo tayari.
Tuanze na wewe kwanza. Kwa nini upo tayari na una miaka mingapi sasa?
Mimi sasa hivi na miaka 24
24. Ni mara yako ngapi kupiga kura?
ndo itakuwa my first time.
Unajisikiaje mwanangu kuwa mara yako ya kwanza kupiga kura?
Najisikia furaha kutokana ni kitu ambacho nilikuwa na wish nichague rais ninayempenda pia kama Mtanzania.
Au sio?
Nipige kura na mimi nionekane mzalendo kwenye nchi yangu.
Da, kweli mwanangu, kweli mimi nakubali, nipe tano. Basi tena noma mwanangu. Kwa hiyo tunaenda kukutana Oktoba na sisi tunasema kura yangu nchi yangu, kura yangu, kura yangu, lazima tukapige kura kuchagua viongozi ambao tunawataka.
Poa poa. Nchi yangu, nchi yangu, kula.
Kwa lazima
Sahihi kabisa, ndo uzalendo
tusikilize sera, au sio bana?
kabisa.
Alafu tumalize.
Tumalize tuchague kiongozi.
Tukutane Oktoba. Anko, Oktoba tunakutana.
Kama kawaida tunakutana.
Kwa nini tunakutana Oktoba? Kwa nini tunaenda kupiga kura kama vijana?
Mimi naenda kupiga kura kutokana na umri wangu wenyewe ushafika kupiga kura na kitambulisho nacho. Kwa hiyo naenda kupiga kura kwa kumchagua rais ambaye mimi nampenda. Na mimi kwangu namchagua kiongozi ambaye namuona yupo bora.
Au sio?
Kwangu ambaye namuona kiongozi ambaye yupo bora ndo ambaye nampa kura yangu.
Unampa kura yako, au sio bana?
Ya.
Na sasa hivi wewe ni mara yako ya ngapi kwenda kupiga kura?
Itakuwa ndo mara yangu ya kwanza.
Yaani wewe ndio mara yako ya kwanza kwenda kupiga kura.
Ndo mara yangu ya kwanza.
Na hawakuambii chochote kwenda kupiga kura.
Hawezi kuniambia chochote. Kwa hiyo mimi naenda kumchagua rais ambaye mimi mwenyewe nishamchagua kwamba huyu rais ambaye naenda kumchagua sasa hivi. Kwa hiyo yani yupo ndani ya moyo wangu kwa sababu mimi mwenyewe nishalizia kwamba hii.
Shehe, inakuwaje?
Naam. Safi.
Shehe bwana, tunaelekea kwenye uchaguzi 2025. Kura yangu, kura yangu.
Nchi yangu. Nchi yangu.
Sasa tunaenda kwenye uchaguzi na kama tuna kauli mbiu unasema kura yangu nchi yangu, nchi yako wewe unaenda kuitekelezea kitu gani cha msingi kama kijana wa Tanzania?
Mimi kama Mtanzania
Naomba nikae hapa bwana.
hapa
Kwa nini mimi nipate tabu?
sahihi.
Ehe.
Mimi kama Mtanzania nitachukua jukumu hili kama Mtanzania mzalendo, nikamchagua rais ambaye nampenda, nikamchagua diwani ninayempenda.
Sasa wakikwambia kwa nini unatakiwa uende kupiga kura? Yaani unaenda kupiga kura kwa sababu zipi? Hebu nielezee. Kwa nini unafunga safari unaenda kupiga kura?
Naenda kutimiza wajibu wangu kama Mtanzania.
Nimemaliza mwanangu. Bwana, nipo Coco Beach hapa. Coco kwenye miogo, Coco kwenye mishkaki. Miogo vipi mwanangu?
Miogo ipo kama kawaida.
Kama kawaida. Biashara inaendaje?
Mungu asaidia, tunaokota okota.
Na okota okota. Nyie ndio okotaji.
Sisi ndio okotaji, ndio tumepoa.
Kwa umepoa. Na mimi abije niokote hapa.
Usiwaze.
Au vipi bwana?
Kabisa.
Sasa mimi nataka nikapige story ndani mle na washikaji wengine. Tunafanyaje?
Nenda pale utakuta fresh fresh nao fresh.
Au vipi? Tuanzie tu basi msindikize. Sasa ndio mwenyeji. Wewe mmeniita.
Kwa wateja au kwa raia kawaida?
Washikaji tu, mimi nataka uniongoze wewe shehe.
Na tuweze.
Tuanze tu. Au vipi bwana? Tunaenda kupiga story na washikaji humu ndani. Unajua Bigi, kuna movie moja ya Ice Cube hiyo. Unaifahamu Bigi ya nini movie ya Ice Cube inaitwa Next Friday. Next Friday kuna mchizi anaitwa Dibo mule.
Kwa hiyo una furaha nayo uongo?
Yaani nimemuona hapo mimi nilikuwa namkubali kichizi.
Umeona?
Dibo nilikuwa namkubali kichizi. Dibo akitimba kama hapa Coco Beach, lazima mumpe miogo wote.
Mm. Umeona? Uko poa lakini haina noma.
Sawa. Mimi niko fresh, wewe je? Bwana mimi natokea TBC 1.
Na ndo nyumbani kwetu.
Na ndio nyumbani kwetu.
Hapo ndo tulipozaliwa.
Ndio.
Kuanzia babu yako, babako mpaka mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
TBC ndio imezaa wote hao.
Asante sana.
Niambie.
Sasa mimi nataka tupate salamu zako au vipi?
Salamu ziko poa tu.
Tunaelekea Oktoba.
Na simu niambie.
Hebu ongea kwanza nasema.
Maliza. Maliza usijali, mimi niambie.
Okay. Sawa. Tunaelekea Oktoba kwenye uchaguzi mkuu.
Mm.
Sisi kama wana, kama vijana tuko tayari kushiriki uchaguzi au vipi? Lakini pia tumekutana na kaka mkubwa hapa. Tunataka tusikie maoni yake au vipi?
Mhm.
Unapambana hapa, mishikaki yako pigi mitamu sana.
Lakini nataka tusikie maoni yako kuelekea Oktoba. TBC nakusikiliza.
Mambo yako.
Kwa nini tunaenda kupiga kura?
Tunataka mambo yanoge, yani kwamba tunayemchagua awe mzuri kwetu baina ya Tanzania nzima tupate kurelax naye.
Au sio bana?
Yeah,
Na unawashauri vipi vijana ambao wametimiza umri wa miaka 18 kwenda kupiga kura?
ni vizuri zaidi kama tukijaa tukawa wengi inatosha.
Au sio bana?
Yeah.
Bana, mimi nataka kuanzia leo bwana, mimi nikija Coco Beach ulizia Uncle Dibo.
Yeah.
Wewe unaitwa Uncle Dibo. Dibo, mnamjua Dibo? Kaangalia next Friday wewe unakutana na Dibo leo. Nakuja kula mishikaki kwako. Mishikaki ipo?
Haina noma. Lazima hivyo vitu vidogo vidogo lazima viwepo.
Au vipi?
Muhogo kidogo, samaki kidogo, yani pako full.
Fanya mchakato niandalie kwanza bigi.
Umeona, ili ujue kidogo.
Nakuja. Subiri malizeni na watu hapa. Mama mambo? Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Mimi naitwa Msiri, natokea TBC1. Unaangalia TBC1?
Naangalia
Kipindi gani ushawahi kukiona pale? Unaweza kuweka pause kidogo dada.
taarifa habari.
Taarifa habari. Mtangazaji gani wa taarifa habari kutoka TBC1 unamfahamu? Kipengele.
Nawajua wengi.
Nitajie tu mmoja kutoka TBC1 taarifa habari.
Gangana.
Nani?
Gangana. Gangana.
Gangana.
Kitu kama Gangana.
Gangana anajulikana na watoto wazuri. Gangana, Gangana. Huyu dada anakuja, kwa nini unampenda Gangana?
Ah, usimwona jinsi anavyotangaza. Hapo ni Samboy. Avutia sana.
Hebu mwambie chochote Gangana hapo.
Tunashukuru kutuletea habari kwa wakati, pia tunakupenda sana. Sisi ndo mashabiki zako.
Au sio? Wacha wewe. Sawa, tunaenda kwenye uchaguzi na wewe ni dada mkubwa kabisa. Au vipi?
Kabisa sana.
Oktoba wana wote tunakutana.
Sana tu.
Unaweza kuwa na maoni gani kuelekea uchaguzi, kuchagua viongozi ambao katika ngazi ya madiwani, maraisi na wabunge?
Tuhudhurie kwenye uchaguzi, tushiriki kwenye uchaguzi, tufanye uchaguzi kwa amani na upendo, tumchague rais tunayemtaka na diwani tunayemtaka na mbunge tunayemtaka.
Ndio.
Ndio hicho tunachokiomba, amani, na kwenye shughuli zetu tustopishe kwa muda fulani, twende tukafanya uchaguzi kwa wakati, maana ni haki yetu kwa Tanzania.
Ndio kabisa. Wewe ni mara yako ngapi kushiriki uchaguzi mkuu?
Mara nyingi sana tena mimi ni mle mule yani sana, amna, nashiriki sana.
Wewe ni shangazi ujue. Kweli? Awamu ya ngapi unashiriki?
Kama awamu ya 4 hivi. Mara ya kwanza nakumbuka nilimpigia kula alikuwa Mkapa.
Mama umeshinda.
Na juzi tumetoka serikali za mtaa na tunaendelea kwenye udiwani, ubunge na urais.
Asante. Nilisema hapo awali naimaliza Dar es Salaam kwanza, alafu baada ya hapo nitakuja mkoani kwako, nitakuja wilayani kwako na nitatimba mpaka maskani kwako. Wanangu wa Arusha ni aje, wanangu wa Mwanza ni aje, Kigoma. E bana, tukutane Oktoba. Tahakikisha kabisa nakuja kila maskani. Tanzania ni ya kwetu, TBC1, ukweli na uhakika. Hii ni television ya kwako, na wewe kama mwananchi una nafasi ya kushiriki kutoa maoni kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Bwana, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa TBC1. Mimi naitwa Juma Msiri kutokea TBC1, kutokea wana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura.
Kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.